Wacha nirudie na nifanye practically. Nimekam na £100 GBP, umekam na 100 USD. Tumefinya run, imewin. Payout yako kwa 100 USD ni 18, payout yangu ni same, bado ni 18. Tukikam ku withdraw, mimi nitapewa 18 ikifanyiwa times pound, rate ya pound ni 175, 176 hapo. Wewe utahesabiwa na 129 rate ya USD, na hapo ndo difference inakujia. Tumefinya run at the same time, payout ni ile ile, but value ya USD na British pound ziko na tofauti. Sasa mimi nikitaka kuconvert hiyo £18 yangu ikuwe USD, itakuwa 25 USD. Ni kama tu umeenda mining field, nyi wote mmekuja na excavator, huyu anataka kumine gold, wewe unataka kumine silver. Nyi wote mmeinua nini za excavator juu mkachimbua. Ye akapata maybe 10 kgs of gold na ukapata 10 kg of silver. Mkienda pale kuconvertiwa, huyu wa gold hawezi nunuliwa na price same na huyu wa silver. Yes, mlimine place moja, but huyu alikuwa na mine kitu iko na value kubwa kuliko huyu mwingine. Na hapa tunaangalianga tu value. Juu pia wangekuwa na option ya kutumia Kuwait dinar. Unajua Kuwait dinar moja ni 400 and something Kenyan shilling. Ni venye tu walikosa hiyo option tu. Sasa ningekuwa na trade na Kuwait dinar, but yenye sasa iko na value kubwa ni British pound. Chenye unapata after ku place a trade, hiyo payout ikikuja in British pound unahesabiwa in British pound, ikikuja in US dollar unahesabiwa kwa US dollar.